Tukisema dhana ya ulinzi shirikishi, maanake tunajikita moja kwa moja kwenye ibara ya 17 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa mamlaka ya kila mwananchi kujilinda au kulinda mali zilizopo, aidha ni ya kwake yeye au ya mtu mwingine au ya umma. Msingi wa ulinzi shirikishi unaanzia hapo, kwa maana kwamba kila mwananchi amepewa mamlaka ya kulinda mali, kwanza kulinda maisha yake mwenyewe na mali aidha za kwake au za mtu mwingine au mali za umma.
Mm.
Ndio.
Sasa katika programu hizi ni kwamba tunaendelea kuhamasisha wananchi kwenye maeneo yetu ambayo tunafanyia kazi kwa ajili ya kuboresha usalama wa raia na mali zao.
Mm.
Basi wananchi wanatakiwa, maana sema wanatakiwa, sio kwamba wanaombwa, wanatakiwa kwa sababu tayari ni kwa mujibu wa sheria.
Mm. Sheria.
Kwa hiyo ni takwa la kisheria kwamba waunde vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vitasaidia kulinda mitaa yao,
Jibu. Ndio.
Mm.
kwa maana tukianza na nyumba moja moja na mpaka mitaa au vijiji mpaka kwenye level ya kata.
Mm.
Na tunaamini kwamba kama kila kijiji kitakuwa na kikundi kimoja au viwili vya ulinzi shirikishi, manake hiyo mitaa itakuwa iko salama, kwa sababu tayari kuna vikundi ambavyo vinatoa hiyo huduma ya ulinzi kwenye maeneo yao.
Mm. Mm.
Ndio.
Wakati huo huo, jeshi la polisi linaendelea na majukumu yake yale yale, sio kwamba labda tunayaacha.
Mm.
Manake wao wanasaidia in case kama kunahitajika backup, si tutafanya backup kama jeshi la polisi.
Mm. Mm.
Ndio.
Na kwenye hizo tuseme misako au doria inayofanyika na vikundi vya ulinzi shirikishi, mara nyingi tunafanya nao kwamba tunateua, si kwamba leo ukiachilia tu nia ambao mnafanya na kiongozi wenu wa mtaa au wa kijiji, sasa mimi mwenyewe leo polisi kata nitaongoza
Mm.
Msako
msako au doria kwenye mitaa hiyo, na tumeshafanya na imeleta mafanikio makubwa.
Mm.
Hiyo ndo dhana ya ulinzi shirikishi ambayo inakwenda sambamba na kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi almaarufu mnaita polisi jamii.
Au sungusungu.
Mm.
ama wengine wanaita sungusungu
Kwa hiyo inategemea tuna kwamba
Mm.
majina.
majina na inategemea na sehemu
Okay. Lakini watu ni wamoja.
ila ni hivyo tu vikundi ambavyo vimeundwa na wananchi wenyewe kwa hiari yao kwa ajili ya kuboresha au kuongeza usalama zaidi.
Mm.
Na hii ni tunasema tunapeleka huduma ya polisi karibu na mwananchi zaidi. Manake hapo tunajiridhisha kwamba kila nyumba itakuwa na ulinzi kwa kuanza na mwenye nyumba yeye mwenyewe.
Mm.
Kabla hujakwenda kutengeneza kikundi cha ulinzi shirikishi, sasa hakikisha nyumbani kwako unapaacha pakiwa salama
Salama.
Mm.
kwa kuweka baadhi ya mikakati. Na huo ni mradi mwingine ambao nafikiri tutaelezea siku nyingine. Ila kiufupi tu unaitwa ulinzi jirani, kwa maana neighborhood watch, kwamba sisi hatujakaa isolated.
Mm. Mm. Okay.
Tunakaa, tukisema mtaa maana kuna nyumba 2, 3, 4, 5.
Ndio.
Sasa zile ambazo zinatazamana kabla ya kutoka, kama ulivyokuja leo dada Agnes kazini studio, kwamba tunaamini kule nyumbani umemwambia mtu bwana niangalizie
Mm.
Nyumba yangu.
nyumba yangu.
Kabisa. Mm.
Na mimi nilivyotoka pale nakoishi kuna mtu nimemwacha pale.
Mm.
Kwa hiyo nyumba kwa nyumba tayari ulinzi upo.
Shirikishi.
Ehe.
Sasa nihamie kwenye utii wa sheria bila shuruti, kwa maana ya kwamba tayari kama tuna vikundi vya ulinzi shirikishi mtaani,
Mm. Mm.
Ndio.
tunaamini kabisa wananchi wataviheshimu. Wataviheshimu kwa maana kwamba wale ni watu ambao wamejitolea, na sidhani kama kuna mshahara wote wanalipwa.
Mm.
Kwa kama mtu amejitolea, unatakiwa muheshimu sana.
Ndio.
Mm.
Na kazi zetu hizi ambazo tunasema zina misingi ya kijeshi nyingi tunajitolea, kwa sababu kusema tulipwe kiasi ambacho tunakitaka sidhani kama inawezekana.
Mm.
Kwa hiyo nyingi huwa tunajitolea.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo utii wa sheria bila shuruti ni kwamba wananchi wanatakiwa waelewe hivyo vikundi vitakuwa viheshimiwe, na kama wameshapangiana utaratibu kwamba ikifika muda wa saa fulani, hususan nyakati za usiku, kwamba watu wakapumzike. Hakuna sababu ya kukaa mtaani bila kuwa na sababu ya msingi.
Ndio.
Mm.
Sababu ukikaa mtaani bila sababu ya msingi, assumption inakuja ni kwamba wewe ni kibaka.
Eh, kabisa.
Sasa ukikutana na vijana wale wa ulinzi shirikishi, wakianza kushughulikia, maana yake ni kwamba unaweza ukajisikia vibaya au unaonewa kwamba kwa nini nalazimishwa nikalale sasa hivi.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema kwamba kama kuna kanuni ambazo tayari zimeshawekwa Kwenye mitaa yetu wananchi wanatakiwa waziheshimu bila kushurutishwa, na ndio dhana nzima ya utii wa sheria bila shuruti, kwamba unajifahamu tu kabisa bwana, ikifika saa fulani natakiwa nifunge kibanda changu, natakiwa nifunge duka langu, natakiwa nifunge biashara yangu, na mimi nikapumzike kwa ajili ya kesho.
Mm. Shuruti. Mm.
Ndio tunasema kesho nayo ni siku.
Ni siku.
Yes, hiyo ndio dhana ya utii wa sheria bila shuruti, kwamba usisubiri kuja kusukumwa kwamba sasa hivi ni saa ngapi, funga duka, funga biashara yako.
Mm. Mm.
Hiyo haifai. Japokuwa kwa upande mwingine, dhana nyingine ni kwamba sisi kama polisi kata na au kama vikundi ambavyo tumevitengeneza kwenye mitaa yetu, sio kwamba labda ndio chanzo cha kusema kwamba watu wafunge mapema wakalale.
Mm. Mm.
Isieleweke hivyo. Kwa maana nyingine ni kwamba sisi tunaboresha zaidi usalama.
Okay.
Kuna maeneo ambayo kimsingi huwezi ukafanya biashara muda wote, hususan ukiangalia kwenye kata niliyopo, jiografia yake sio nzuri, na ile tunasema ile inaweza ikamotivate mhalifu akafanya uhalifu na akaamini anaweza akatoka salama bila kukamatwa
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
kutokana na mazingira. Kwa hiyo inategemea. Kuna mazingira mengine doria zipo kila wakati ambazo kwamba wahalifu sio rahisi kuvamia maeneo ya biashara au kumzuru mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ieleweke tu kwa upande mmoja kwamba sehemu ambazo tunaziona ni tete, tukisema jamani sasa hivi ni vyema tukafunga mwisho saa 6 au saa 5:30, watu ieleweke tu kwa misingio kwamba watu watii sheria bila shuruti.
Shuruti.